Karibu sana mtazamaji, hapa nilipo panaitwa Radio Sibuka 94.5 upande wa Dar es Salaam, Tanzania. Lakini vile vile tuko live kupitia Kipepeo Digital TV na kuomba usiache kusubscribe. Jina langu naitwa Elijah Beyeza. Habari ni kwamba wakazi wa mtaa wa Mkwajuni kwa Mkolea, kata ya Vijibweni, manispaa ya Kigamboni hapa jijini Dar es Salaam, wameiomba serikali kuu kutatua mgogoro wao wa ardhi unaotokana na mwekezaji Mkolea kujenga chuo kwenye maeneo yao, manake walimpisha huku akidaiwa watapewa fidia. Mpaka sasa hawajapewa chochote, na viongozi wao wa ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, mpaka serikali ya mtaa hawana imani nao na wanahisi kwamba hao ndo chanzo cha migogoro. Hawa hapa tuwasikilize walichokizungumza na vyombo vya habari. Mimi naitwa Elijah Beyeza, karibu.
Mimi naitwa Musa Selemani Maulidi, ni mwasilika wa ndani ya Mkolea, watu wa ndani ya Mkolea. Ni kwamba sisi tunacholilia ni kwamba tunataka asilimia 13 zilizokatwa kwa watu wa nje ili tulipo sisi watu wa ndani mpaka dakika sasa hivi. Lakini jambo la kushangaza, huu mgogoro kama unalindwa tuseme na viongozi. Kwa sababu gani? Waziri wa ardhi aliumaliza umgogoro akampa madaraka mkurugenzi eka 152 kwa ajili ya kumaliza mgogoro. Lakini jambo la kushangaza mpaka dakika sasa hivi huu mgogoro mpaka dakika sasa hivi haujaisha. Kuna mrasimishaji amekata viwanja, anauza viwanja na amekata asilimia 13 kwa ajili ya kutulipa sisi watu wa ndani. Lakini mpaka dakika sasa hivi tumemwita kwa mkurugenzi, tumemwita kwa mkuu wa wilaya na anasema yeye hayuko tayari kulipa. Na ukimuuliza anasema katika hizo eka 152 yeye kapewa eka 102. Na hiyo ndo sababu inomfanya mpaka yeye asifanye nini? Asilipe. Hizi eka ziligawiwa kutoka kwa Mkolea. Mkolea alimiliki eka 302. Ikakatwa pale, imetolewa amri na serikali kwamba yeye achukue eka 150, eka 152 zirudi kwa wananchi kwa ajili ya kumaliza mgogoro huu. Lakini jambo la kushangaza, ule mgawanyo ukawa umekwenda ndivyo sivyo. Sisi mpaka dakika sasa hivi kwamba hizo eka 152 kama angepewa yule mwekezaji, huyo mrasimishaji ambaye ni mkata viwanja na muuzaji, kama angepewa eka 152 zote kwa ajili ya kumaliza mgogoro, nafikiri leo tusingefikia hapa. Lakini yeye kilio chake analia na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, yeye ndo anaelewa kila kitu kuhusiana na jambo hili hapa. Na bahati nzuri tumejaribu kuzunguka kwa viongozi wote. Viongozi wote wa Kigamboni tumeshamaliza. Kata, sijui mtendaji, diwani, mbunge mwenyewe tumekutana naye. Kafuatilia vitu hivyo vyote, lakini mpaka dakika sasa hivi hadi kwa mkuu wa mkoa, mimi mwenyewe nimekwenda mpaka kwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, na nimemwachia nyaraka, baadhi ya nyaraka mpaka dakika sasa hivi, akasema kwamba atafuatilia, na mpaka dakika sasa hivi hajafuatilia.
Naitwa Bi Salama Hamisi Muhammad, kwa wengi wanaonijua Salama Naimu. Niko hapa katika mtaa wa Mkwajuni. Mimi nimezaliwa Kibada, nimekulia Kibada na mpaka sasa hivi niko Kibada. Tumedhulumiwa jamani, maeneo yetu. Mama mheshimiwa, tusikilize. Waziri Mkuu, tuonee huruma. Tumeonewa, tumedhulumiwa, hatujalipwa hata senti 5. Niko hapa kwa Mkorea. Mkorea hatumdai, yeye keshatoka. Lakini kuna heka hizo mnazoziona hapo, heka hizo ndio tulikuwa tulipwe sisi, lakini zimechukuliwa, hatumjui hata mtu alozichukua. Hata kama serikali wanaitaka ile eneo, sisi hatujakataa, ili mradi watulipe. Hicho ndio kilio chetu, watulipe. Hatujapata hata senti 5. Mtaa wa Mkwajuni hapa tulipo, Jibweni hapa, kata ya Vijibweni, watulipe hela yetu, hatujapata hela. Kuna wengine wamepata hela serikali za mitaa, hata hawana hata hatua moja ya shamba, lakini wenzetu wamenufaika. Ukienda wilayani unapigwa danadana. Tumekuwa kama watoto wa kuku, subirini kesho mtanyonya. Tumechoka, tumechoka kabisa. Na niona hivi natembelea na vitu. Mimi ninawakilisha wengine wawili ambao tayari wameshafariki, mamangu mzazi na kakangu. Na sakata hili bado liko hapa, hatujapata pesa zetu jamani, tunataka tupate pesa zetu.
Mimi naitwa Rajab Juma Shedadi, kazi wa Mkwajuni, mtaa Kisiwani, kata ya Vijibweni. Mimi ni mmojawapo mwasilika wa zoezi hili lililokuwa eneo la Mkolea. Mkolea alifika hapa mwaka 2004 na alipenda eneo hili kwa ajili ya kuweka chuo kikuu cha afya. Zoezi lilifanyika katika taratibu hizi, isipokuwa Mkolea alikuwa na mapungufu yake katika fomu namba hiyo fulani, kwa hiyo alitumia njia sio sahihi za uthamini. Kwa hiyo ile zoezi likawa lina mgogoro, tukaenda mahakamani miaka 17. Hatimaye mahakama nayo ikafanya maamuzi, walipo watu wanne ambao wale ndio walikuwa ni wawakilishi wananchi. Hatimaye baadaye serikali iliingilia kati, waziri wa ardhi alikuwa Mheshimiwa Lukuvi. Lukuvi alitoa agizo na maelekezo kwamba ile eneo eka 102 ligawanywe katika sehemu mbili. Kolea agewe eka 150 na sisi wananchi tugewe eka 152. Zoezi liliendelea, hatimaye mkurugenzi wa halmashauri alianza zoezi za mchakato wa kumaliza mgogoro. Sasa taratibu alizotumia kidogo zilikuwa sio sahihi. Eneo lilikuwa eka 152, alikata eka 50, alizigawa ambapo hapa tuliposimama sisi kuelekea huko nyuma. Eka 102 alimpa mwekezaji ambapo alifanya taratibu za ugawaji wa viwanja Gombo Songo mbili. Katika ugawaji wa viwanja ilitakiwa asilimia 13 alipe kwa ajili walipe wale wananchi ambao tupo kwenye fensi ambayo imezungushwa na Mkolea. Wakati huo Mkolea ameshagewa haki yake miliki kihalali. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna nafasi tena ya kurudi pale ndani. Kwa hiyo zoezi lilifanyika, wale wananchi ambao waliuziwa maeneo yao walichanga asilimia 13 na baadaye zile asilimia 13 hazijulikani zilipo, na sisi tunazungushwa na serikali ya mtaa nao wakatumia mbinu zao tofauti na jinsi ilivyopaswa. Kuna baadhi ya watu ambao wamelipwa katika hivyo.
Kwa majina naitwa Zena Shabani Kondo wa Rugoma, ni mkazi wa mtaa wa Mkwajuni, kata ya Vijibweni, wilaya ya Kigamboni. Lakini kwa muda mchache mimi nafuatilia tu mgogoro nilokutana nayo, sina hata hamu. Imefikia mimi hatua mpaka mwenyekiti wangu serikali mitaa, mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa katika Chama cha Mapinduzi. Lakini mpaka nikaingia mgogoro na mwenyekiti wangu wa serikali za mitaa kwa sababu mgogoro huu. Ushafahamu vizuri? Lakini mgogoro ulianza kuna kuingia mwenyekiti wangu bila kuondoka katika majina ya orodha watu wanaodai mamangu mimi mzazi hakuwepo. Nikashangaa mamangu mimi ni mzawa, mamangu ni lakini hilo hapo sisi tumekuwa tuko hapo. Lakini kafikia hatua mtu ambaye ana shamba lake jina linatolewa, lakini mwenyekiti wa serikali mtaa nikafika nikamhoji mwenyekiti, tunatujua sisi familia yetu na familia yetu tunajuana vizuri. Inawezekana vipi mamangu mimi mzazi jina lake katika orodha watu wanaodai asiwepo? Lakini sisi wenyewe waathirika ambao tuna maeneo tunakufa maskini.
Wameoa wake watatu watatu
Yaani ishakuwa sisi tumekosa msaada. Sasa mimi kama mimi mjumbe wa kamati ya siasa katika Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais kama unanisikia, Waziri Mkuu, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, wilaya, mtaa mpaka taifa.
mpaka Makonda.
Wanafanya uchaguzi ujao uwe mgumu. Sisi viongozi wa chini ndio tunaomba kula. Tunaomba kula mpaka mnashinda katika uchaguzi. Kwa kupitia hili mtaa Mkwajuni uchaguzi utakuwa ni mgumu, uchaguzi unaokuja, kwa sababu tutashindwa kwenda kwa wananchi kuomba kula. Kwa sababu miongoni mwa waathirika hapa ni Chama cha Mapinduzi, wana watoto zao, wana wajukuu zao na ndio wapiga kula. Kwa hiyo kwa manufaa ya viongozi wa juu sisi tutakosa kura. Kwa Mheshimiwa Rais, kula zako zinapotea kwa watu, manufaa ya watu wachache. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakususia kilio changu, ulipiganie hili. Waziri Mkuu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia wilaya mpaka taifa, kuna kura huko Mkwajuni zinapotea kwa manufaa ya watu wachache tu. Mimi binafsi uchaguzi unakuja itakuwa kazi kwenda kuomba kura kwa wananchi. Kwa sababu gani? Miongoni mwao ndio hao ambao wazazi wao wameathirika. Wananchi wanapata maisha ya tabu. Leo mimi naweza kuja kwa mtu kwenda kuomba mlango, nikagonge mlango, nikaombe kura, nikamwambia kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, nitakuwa ni ngumu. Kwa kuanzia diwani, naomba usikie kilio hiki, mkuu wa wilaya, simu yaani wote wakurugenzi ambao mkatusaidia mgogoro uishe. Uchaguzi unakuja mtaa wa Mkwajuni utakuwa ni mgumu. Upinzani utachukua mtaa kwa kishindo bila sasa, kwa sababu kura zinapotea kutokana na mgogoro kwa Mkolea.
Kwa upande wake mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mkwajuni ndugu Jumanne Hashim akizungumza kwa njia ya simu amesema kweli mgogoro huo upo, lakini akawasihi wananchi wawe na subira kwa sababu swala lao wanalishughulikia. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Wanaodai wafahamu, wanaodai wapo ambao wao jambo lao naweza nikasema kwamba limenyooka, lakini bado kuna madai. Wanaodai wale, maana yake juzi kulikuwa na kikao. Kwa bahati mbaya mimi sikufika kwa mkuu wa wilaya, kulikuwa na kikao hicho kikao kazi cha kumaliza migogoro iliyokuwepo ndani pale. Wilaya inahangaika jinsi gani ya kulitatua hilo tatizo. Lakini mimi kama mwenyekiti wa mtaa pale, sababu kulikuwa limeteuliwa kamati, mkurugenzi alihitaji iteuliwe kamati, kamati ile inatoka ndani ya wamiliki wa mashamba, yaani kuna maeneo pale lipo ndani umeelewa. Kwa hiyo bado serikali inaendelea kata hilo jambo, kila mtu kupata haki yake. Zoezi limeanza kitu kama 2004. Kwa hiyo kweli swala lipo muda mrefu, lakini naweza nikasema kwamba serikali ni sikivu na inasimamia kumaliza hiyo migogoro. Mimi nasema wawe na subira. Jambo lolote ambalo lipo kisheria, yani wawe na subira. Kwa uwezo wa Mungu watafanikiwa, kwa pamoja nao.